Hapa nilipo kiupande wangu niko na brother ambaye ataniambia yeye anaitwa nani, anatokea wapi, kitu kama hicho. Habari gani kaka?
Mzuri sana bwana.
Okay, asante. Mbele yako hapa ni mtangazaji anaye shoka na yuko tayari kujua jina lako na kujua mengi zaidi kutoka kwako.
Mimi naitwa Suleiman Hamadi ama jina lingine naitwangwa Mzungu Hamadi vile vile, na ni mtoto wa mji huu wa Mombasa
Okay, bwana Mzungu, acha mimi nitumie jina Mzungu. Hilo jina ndio ambalo kila mtu kwa sababu ni jina lako la utani nadhani linajulikana sana.
kabisa.
Sawa sawa. So bwana Mzungu, umesema wewe ni mkazi wa eneo hili la Mombasa, sijui sehemu gani, upande gani wa eneo hili la Mombasa?
Mimi ni mkaji wa hapa tu juu, ukipita Fort Jesus kidogo, ukipita hiyo building ya bank ya Baroda of Bank hiyo mbele yake hapo kidogo tu ndipo ninapoishi.
Okay, eneo hili ni eneo la kihistoria bwana Mzungu. Je, unaweza tuelezea kitu chochote kuhusu hili eneo?
Eneo lenyewe la Mombasa mimi naona ni zuri, watu wanaweza kutembea Mombasa, wanaweza kuangalia Mombasa na kujivinjari, maana ni mji ambao umetulia na hauna matatizo na mtu yoyote, wala hakuna mtu ambaye atakunyang'anya Mombasa hii.
Waswahili mara nyingi wanasema Mombasa raha, lakini kwa miaka haya ya nyuma bwana Mzungu, tumepata utovu wa usalama eneo hili. Je, wewe unalizungumziaje kiupande wako?
Usalama kama vile nilivyokuambia, usalama mimi naona serikali yetu imeweka usalama mkubwa sana, na hata wale watu ambao wanatembea tembea humu huwa wanapatiwa security ya kutembea nayo. Kwa hivyo naona Mombasa ni iko sawa katika mambo ya kiusalama, mambo ya kutembea tembea, na mtu anaweza kuja na angalie shughuli zake tu vile anavyotaka.
Na unazungumziaje kuhusu mambo ya uchumi, kwa sababu vijana wengi hususan wa eneo hili la pwani wanasema wametengwa na serikali kuu, hususan kutokea mambo ya ajira. Je, wewe unalizungumziaje kiupande wako?
Kiupande wangu mimi kama mimi mtoto wa mkaaji wa Mombasa hii, sijaona mtu yoyote ambaye pengine anasema ametengwa ama amesema pengine kuna kitu ambacho pengine hakimwendei vizuri, maana sisi wenyewe tayari tumeshazoea ile maisha ambayo tunaishi tayari, kama ni mambo ya pengine tuseme mambo ya nani chakula pengine kwa masupermarket vyakula pengine vimepandishwa ama nini, lakini kama ni mambo eti tumetengwa nini hiyo,
Vizuri sana bwana Mzungu. Je, unalizungumziaje kuhusu ajira ama wewe unajishughulisha na nini? Kwa sababu nakuona umekuja kaa hapa, sijui kama riziki inatokea hapa hapa ama uko na upande mwingine ambao unatafuta riziki za kila siku.
hapana. Mimi ni bado ni katika upande wa usalama, na ndio naniona vile nimekaa mahali kama hapa ni kuangalia wale ambao wanakuja sehemu hii ili wasipate jambo lolote ambalo pengine watasema wamepata mtu amewaibia ama wamesumbuliwa kuangalia Mombasa, kutembea Mombasa ile sehemu wanataka.
Kwa hiyo wewe unasema ukiwa hapa zaidi uko kikazi na unasimamia mambo ya usalama.
Kabisa.
Vizuri sana. Mimi ningetoa shukrani zangu kuwa safari yetu hii bado ndio mwanzo inaanza, na pia tunataka vijana kama nyinyi wenye kujitolea. Sijui kama wewe umeajiriwa ama unafanya tu kwa kujitolea kitengo hichi cha usalama hapa maeneo.
Hapana, sio kujitolea, bali ni security ya serikali ambayo imetapakaa kila mahali.
Asante sana na tunashukuru sana. Labda kwa kumalizia, unaweza ambia nini Wakenya ambao wako maeneo ya kule Bungoma, Kisumu, Nairobi na hata maeneo mengine ambayo hatuwezi kuyataja kwa sababu hatutayamaliza? Unaambia nini kuhusu eneo hili la Mombasa, hususan eneo hili ambalo wewe unalifanyia kazi?
Sehemu hizo zote Mimi kama mkazi wa Mombasa sina sehemu ambayo sijatembea hizo zote, lakini najua kama vile sisi tunatembea sehemu zile zingine kuangalia mandhari ya zile sehemu vile zilivyotengenezwa na vile zilivyojengwa na serikali yetu, na hata wale wengine pia mimi ninawaambia waje Mombasa na waangalie vile serikali imetengeneza na vile wakaaji wa Mombasa wenyewe wanavokaa, maana ndivyo maisha yatakavyokuwa yanatupatia elimu zaidi.
Asante sana, asante sana. Na hapa ndipo tunaondoka kwa kaka yetu almaarufu Mzungu. Ni jina ambalo kwa kweli si yule mzungu ambaye unamjua wewe, yule mzungu mweupe ambaye mara nyingi vijana wanamwambia jambo, huyu ni mzungu mweusi na yuko eneo hili kama mlinzi wa eneo hili. Kwa hiyo mtazamaji, unakaribishwa Mombasa, unakaribishwa Old Town na pia unakaribishwa Fort Jesus. Nikiripotia maeneo ya Mombasa, jina langu ni Shoka Juma.